Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutujalia uhai na uwezo mpaka tukafika leo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujaze khairi katika nyoyo zetu. Ni muda mrefu sana hatujachukua darasa hizi kuzitoa kwenu nyinyi kwa sababu ya ishtighali mbalimbali, kwa sababu ya shughuli mbalimbali, lakini nimeona leo nitoe faida angalau ndogo kwa wewe unayefuatilia darasa zangu katika channel yangu ya YouTube. Faida yenyewe, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala astaghfirullah alazim li wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, mara 25. Atakayesema hii dua astaghfirullah alazim li wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat 25 marra kataba Allahu lahu min awliyaillah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mtu yeyote atakayesema hii astaghfirullah alazim li wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati, ukisema mara 25 hii istighfar, basi Allah atakuandika kama huyu ni katika mawalii wangu. Utakuwa walii wa Allah utakapoisema hii astaghfirullah mara 25. Soma hii kila wakati, soma hii kila muda mara 25. Ni dua fupi tu, ni istighfari fupi tu, ni adhkari fupi tu, basi Mwenyezi Mungu atakuandika kama huyu ni walii wangu. Ukishakuwa walii wa Allah, unafikiri dua zako utakazoomba zitachelewa kujibiwa? Bila shaka hazichelewi kujibiwa ukidumu na istighfari hii. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo nataka nikupe na ifanyie kazi, inshallah utaona maajabu yake. Lakini faida ya pili katika hadithi al-Qudus, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema man qala astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham 1000 marra fi shahri Rajab lam u'adhibhu fi qabrihi ila yawm al-qiyamah. Allah anasema mtu yoyote atakayesema hii astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham, astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham, ukisema hii mara 1000 katika mwezi mtukufu wa Rajab, mfungo 10 unaokuja mbele hapo, ukisema hii katika mwezi wa Rajab mara 1000, Allah anasema lam u'adhibuhu fi qabrihi ila yaumil qiyama, kwenye kaburi lake siku atakayofariki sitomuadhibu mimi Allah kaburini wake milele mpaka siku ya Kiyama. Ukisema hii mara 1000 katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi ukifariki, ukifa, Mwenyezi Mungu hatakuadhibu kaburini mpaka siku ya Kiyama. Astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, mara 1000 katika mwezi mtukufu wa Rajab, Allah hatakuadhibu kaburini mpaka siku ya Kiyama. Allah akasema wa in adhabtuhu, ikiwa nitamuadhibu mimi mja atakayesema maneno haya kaburini mwake, nikimuadhibu, falastu birabbi, basi hakika mimi si mola wake. Nitakapomwadhibu mja huyu kaburini akisema maneno haya hapa duniani, basi nitakuwa mimi si mola wake. Lakini madhali mimi ni mola wake, sitomwadhibu kaburini mpaka siku ya Kiyama mtu atakayesema maneno haya mara 1000 katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ile ya mwanzo unaweza kuisema muda wote katika miezi yote, hata hapo ulipo, Lakini hii ya pili, astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham, hii uiseme katika mwezi mtukufu wa Rajab, siku yoyote ile mara 1000, na muda wowote, iwe mchana iwe usiku, iseme hii mara 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukujaza kheri, na kaburini hatakuadhibu mpaka siku ya Kiyama, hutopata adhabu hata moja kaburini kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kufuatilia darasa zangu katika channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, hapo chini kuna maandishi mekundu, bonyeza subscribe ili kila darasa ninayoileta mbele huo unaipata. Hakikisha unabonyeza maandishi mekundu na alama ya kengele hapo chini ili darasa zote zinazokuja huo unazipata. Kuna faida nyingi sana zinakuja mbele. Mwenyezi Mungu akujaze khairi, akujaze khairi na akupe afya njema kwa kunifuatilia darasa hizi katika channel yangu ya YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.